Katika maisha ya binadamu kumekuwa na safari ndefu sana ili iweze kufanikiwa. Mafanikio ni fumbo ambalo kila mtu ameweza kuandikiwa kwamba anaweza akafanikiwa kwa namna yake. Kwa namna moja ama namna nyingine, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, maybe kwa kupenda watu fulani waliweza kuvifanya. Lakini leo nakuletea moja kati ya story kubwa ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Young Dee, Young Dar es Salaam. Ukitaka kuzungumzia historia ya muziki wa Young Dee ni lazima utamgusia Mr Blue Baisa Babylon Killer. Maisha ya muziki ya Young Dee inasemekana kwamba Mr Blue ni mmoja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana ambao kwa namna moja ama namna nyingine wameweza kufanya Young Dee aweze kufikia level ama nafasi fulani katika mafanikio ya kimuziki. Lakini leo Young Dee kupitia akaunti yake ya Instagram inayofahamika kama Young Dee Young Dar es Salaam ameweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao umeweza kuonyesha dhahiri kwamba Mr Blue ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumtambulisha vyema katika game la Tanzania ama game la muziki wa Tanzania. Ilikuwa ni barua ndefu sana yenye ujumbe mrefu kuhusiana na Mr Blue na maisha yake ya muziki ambayo ameweza kuyapitia mpaka leo hii anaitwa Young Dee Young Dar es Salaam. Enjoy. Aliweza kuandika, nilipokuwa najifunza kuimba nikiwa mdogo sana, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa kama Mr Blue Baisa. Akaweza kumtagi Mr Blue Baisa mwaka 1988. Nilikuwa natamani sana unyamwezi wake, staili yake, mafanikio yake. Alikuwa ndio kama kioo changu. Nilitamani siku moja walau nikutane naye, nikiamini kwamba kukutana naye kungenifungulia mwanga wa sanaa yangu, kwani ningejifunza kuanzia nikiwa mdogo kama ambavyo alivyoweza kufanya yeye. Mwaka 2003 nikiwa darasa la 5 shule ya msingi Tabata Kimanga, kipindi hicho nikiwa mchana chana tu darasani, washikaji zangu waliniambia kwamba Mr Blue amehamia Tabata na jioni hupenda kukaa sehemu fulani karibu na shuleni kwetu. Wakanisihi nifanye jitihada za kumtafuta kwani atanisaidia kutoboa kimuziki. Tulifanya jitihada mbalimbali na siku moja tulifanikiwa kuonana na Mr Blue Baisa akiwa na kina AB Skills. Nilichana mbele yake kwa aibu aibu nikiwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu Mr Blue alikuwa wa moto na bonge moja la bisho. Kuweza kupata ujasiri mbele yake ilikuwa ni changamoto kidogo. Cha ajabu, Blue aliona uwezo wangu pale pale, akaniambia nifanye mazoezi zaidi kuweza kuboresha uwezo wangu. Kikubwa ambacho sitaka nikisahau kuhusu braza wangu huyu, yani Mr Blue Baisa, ni namna alivyolichukulia swala lile kwa ukubwa zaidi, kwani aliniambia niende kwa weekend inayofuata kuna CD ya beat nikafanye mazoezi pale. Alijaribu kunirekebisha, huwezi amini washikaji zangu, kitendo cha mimi mtoto wa kawaida kabisa kukubalika na Mr Blue Baisa hadi kuingia nyumbani kwao Blue na kunisikilizisha beats na kubondi kama watu waliokuwa wanajuana kitambo, alinifundisha kitu kikubwa sana kuhusu thamani. Long story short, Blue aliweza kuniweka kwenye njia nzuri kimuziki. Safari yangu kimuziki ilianza mikononi mwake. Alihangaika kutafuta maproducer wengi ili waweze kunirekodia nyimbo zangu bila mafanikio. Ahadi zilikuwa ni nyingi sana, lakini hatimaye alinipeleka Dhahabu Record ambayo nilifanikiwa kurekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa katika maisha yangu, ambao ndio wimbo ulionitambulisha miongoni mwenu. Brother Blue, kwa chochote nifanyacho leo kilianza kwenye hatua zile za Tabata. Mchango wako Brother Blue, kwa chochote nifanyacho leo kilianza kwenye hatua zile za Tabata. Mchango wako kwenye sanaa yangu na uthamini milele. Bila wewe huenda ningepitia njia tofauti kufika hapa leo, na huenda isingekuwa nyepesi na yenye manufaa kama ilivyo kwako. Na hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameweza kuyaandika mtu mzima Young Dee Young Dar es Salaam kuhusiana na safari yake ya muziki. Unaambiwa usimdharau mtu kwa uwezo wake, kwa kipaji chake. Amini katika uwezo wake, ili mradi tu kifahamu kama anajua. Kama hafahamu na wewe umehisi hafahamu, hakuna mtu ambaye hafahamu katika ulimwengu wa kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Of course ilikuwa ni story nzuri, ni story ya kipekee ambayo Young Dee ameweza kushare nasi, lakini pia Mr Blue ameweza kureply kwa kusema Mungu akubariki sana, kipaji chako ni kikubwa, natamani watu wakijue zaidi ya hapo. Of course Young Dee aliweza kureply kwa kusema amen, love you bro. Ni moja kati ya appreciation ama ni moja kati ya shukrani za dhati ambazo Young Dee Young Dar es Salaam ameweza kuzionyesha dhahiri, ikiwa Mr Blue yuko hai, ikiwa Mr Blue anapumua, ameweza kumshukuru kwa mchango wake ambao aliweza kuufanya mpaka leo hii tunamuona Young Dee Young Dar es Salaam. Bana, shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.